Ukiangalia katika mpango wa taifa wa miaka 5 unaelekeza kujenga mazingira rafiki ya uwekezaji na biashara, ni muhimu katika kuchochea uwekezaji wa sekta binafsi. Na ukiangalia katika miradi ambayo tumewekeza kwa kanda ya Mwanza, takribani bilioni 285, asilimia 99 ni kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo tunalitekeleza kwa vitendo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kupitia kikao hiki, naomba tuhakikishie wadau wa kanda ya Mwanza kuwa Benki ya Maendeleo TIB imejipanga kutekeleza kwa vitendo uboreshaji wa huduma zetu kwa kuzingatia kasi ya serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ni imani yangu Benki ya Maendeleo TIB ikiwa ni benki ya kisera itatumia fursa za mapendekezo hayo kusaidia ushiriki wa sekta binafsi katika miradi ya kimkakati inayotekelezwa kwa njia ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Nimalizie kwa kutoa wito kwa Benki ya Maendeleo TIB kutimiza malengo ya kuanzishwa kwenu kama taasisi ya fedha ya maendeleo kwa minajili ya kutoa mikopo ya muda mrefu na huduma nyingine za fedha ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo hapa nchini. Pia nawasihi wawekezaji na wadau mnaoshiriki mkutano huu kuchangamkia fursa zinazotokana na mikakati ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo mwaka 21-26 ambao mojawapo ya malengo mahususi ya mpango huo ni kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi jumuishi na shirikishi kupitia mikakati ya kupunguza umaskini na kuleta maendeleo ya jamii pamoja na uwezo wa uzalishaji. Hivyo tumieni fursa hii kupata mikopo yenye gharama nafuu ili muweze kutimiza ndoto zenu na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Hatuoni kama kuna shida yeyote ambayo inaweza ikafanya benki zikaweza kuwa na riba ndogo ambazo zitakuwa ni rafiki kwa wateja wao. Kwa sababu ninaposema hivyo kwamba unapokuwa na benki lakini pia haitoi huduma ipasavyo, maana yake inakuwa ni benki ambayo mojawapo itakuwa ni kukoswa sifa, lakini pia itakuwa ni benki ambayo haizungushi mtaji wake ipasavyo, kwa sababu lengo la kibiashara, wao wanafanya biashara, lakini wateja ndio wanakuwa wadau wa kuweza kuhakikisha kwamba kuwafikisha malengo yao tarajiwa wanaokuwa wanakusudia. Kwa hiyo ombi tu kwa serikali, sisi kama viongozi wa vyama vikuu vya ushirika, naamini hata watumishi wa serikali, naamini hata wafanyabiashara, kilio chao kitakuwa ni hiki kuhusu na nili riba. Riba hizi zinakuwa sio rafiki kwetu sisi viongozi tunaosimamia hizi taasisi. Hata serikali iweze kuona umuhimu wa kuweza kuwashauri ama benki watoka hata kwenye hiyo 5% bado ni nyingi mno. Mfano mtu anaenda kukopa mamilioni ya fedha pale, kwenye hiyo 5% ukija kuizidisha mara riba ambao utaenda kupewa pale, unakuta kuna fedha nyingi sana ambayo itakuwa unadaiwa wewe kama mkopaji. Kwa hiyo kutoka kwenye 5% mimi binafsi nilikuwa napendekeza isalie tu 2% ya riba ambayo itakuwa inatumika kwenye mkopo ambao utakuwa umekopeshwa.